Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, ikiwa mechi za mzunguko wa 22 zimeanza kuchezwa katika viunga tofauti tofauti. Tunakwenda kutazama msimamo huu mara baada ya klabu ya soka Yanga kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi katika mchezo wa mzunguko wa 22 wa mabao 3-0 dhidi ya Pamba Jiji. Msimamo unasemaje? Klabu inayoburuza mkia ni Ken Gold kutokea Mbeya. Ken Gold wapo katika nafasi ya 16 wakiwa wamecheza michezo 22, wana alama 15 wakiwa wanaburuza mkia. Katika nafasi ya 15 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera. Kagera wakiwa wamecheza michezo 22 wana alama 16. Kwa upande wa klabu ambazo zipo katikati ya kushuka daraja zinakwenda kucheza playoff mpaka sasa, nafasi ya 14 ni Tanzania Prisons ambao wamecheza michezo 22 na alama 18. Katika nafasi ya 13 wapo Pamba Jiji kutokea mkoani Mwanza, ambapo Pamba Jiji wamecheza michezo 22 wakiwa na alama 22. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Lindi. Namungo wapo nafasi ya 12 na alama 23. Nafasi ya 11 wapo Mashujaa Football Club kutokea mkoani Kigoma. Mashujaa wana alama 23. Nafasi ya 10 ni KMC ama Kino Boys kutokea jijini Dar es Salaam wakiwa na alama 24. Nafasi ya 9 ni Coastal Union ya Mwanamangusha kutokea Tanga wakiwa na alama 24. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Fountain Gate kutokea Manyara wakiwa na alama 25. Nafasi ya 7 ni Dodoma Jiji kutokea mkoani Dodoma wakiwa na alama 26. Nafasi ya 6 JKT Tanzania kutokea Dar es Salaam wakiwa na alama 27. Nafasi ya 5 Tabora United kutokea mkoani Tabora wakiwa na alama 37. Lakini kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 4 ni Singida Black Stars kutokea mkoani Singida. Singida wamecheza michezo 22 wakishinda mechi 12, sare michezo 5 na kupoteza michezo 5. Singida Black Stars wamefunga mabao 31 na kuruhusu mabao 19. Kiufupi goal difference ni mabao 12 wakiwa wana alama 41 katika nafasi ya 4 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 3 ni wanalambalamba ama Azam Football Club kutokea Dar es Salaam. Azam wamecheza michezo 22 wakishinda mechi 13, sare michezo 6 na kupoteza michezo 3, wakiwa wamefunga mabao 32 na kuruhusu mabao 12. Goal difference ni mabao 20 wakiwa na alama 45. Nafasi ya pili Simba Sports Club ama mnyama Simba wakiwa wamecheza michezo 20 wameshinda mechi 16, sare michezo 3 na kupoteza mchezo mmoja. Simba wamefunga mabao 43 na kuruhusu mabao 8. Goal difference ni mabao 35 wakiwa na alama 51 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Anaongoza ligi ni bingwa mtetezi Young Africans, ambapo Yanga amecheza mechi 22 akishinda mechi 19, sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Young Africans wamefunga mabao 58 na kuruhusu mabao 9. Goal difference ni mabao 49 wakiwa na alama 58 kileleni mwa msimamo ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunaona Young Africans kwa sasa wanaongoza ligi kwa tofauti ya alama 7, yani wana alama 58. Anayefuatia nafasi ya pili Simba mwenye alama 51. Lakini Simba wamecheza michezo michache wakicheza michezo 20. Klabu ambayo imefunga mabao mengi ni Young Africans wakifunga mabao 58. Kwa upande wa klabu ambayo imefungwa magoli machache ni Simba wakifungwa mabao 8. Klabu ambayo imeshinda michezo mingi Yanga wakishinda michezo 19, huku klabu ambayo imepoteza mchezo mchache ni Simba wakipoteza mchezo mmoja pekee. Na klabu ambayo imefungwa magoli mengi mpaka sasa katika ligi kuu ya NBC ni klabu ya soka ya Fountain Gate wakifungwa mabao 39. Kwa hiyo tunaona huo ndio msimamo unavyoakisi na baadhi ya takwimu katika msimamo huu. Tuambie neno la comment, je, ni klabu gani ambayo unaiona itabeba ubingwa msimu huu?